Obrizzy, mambo vipi mzee?
Wagwan. Kama kawa, kama kawa.
Hivi ikawaje tena Qsa Kid?
Qsa Kid, jina langu aka ile alinipa anko wangu mmoja hivi. Niko Mbeya huko, yeah. Qsa Kid alikuwa anaita hivyo. Yeah.
Hivi bado tunaandikia watu ngoma mpaka sasa hivi?
Hapana. Labda kwa upcoming sawa na pull up, ila hawa watu kwenye mainstream huko nadhani nimestop kwa sababu mikataba haipo na hakuna vitu ambavyo viko open vina show up kwamba kweli tunatakiwa tufanye kazi. Kwa hiyo yeah.
Tunaweza tukazungumzia baadhi ya watu ambao tulishawahi kufanya nao kazi ya kuwa na mikataba yoyote ile.
Course bro, hadi leo stress, kuna vibao ukisikia vinalindima huko mtaani. Ni noma, ni noma. Ni noma kabisa. Kwa hiyo unaona kabisa mi nyimbo hadi leo mi kumbe nilifanya tu mizuka. Kwa hiyo huwezi tena kurudia vile vile vitu ulivyofanya labda miaka 5 nyuma, 4, 3. Moment ilikuwa tu nimeenda ilikuwa kama mida ya usiku. Doni alinipigia simu kwamba inatakiwa uje umwandikie Lina wimbo. Unajua, afu kipindi hicho hata sister kidogo alikuwa ametoka kwenye mambo yake ya kujifungua nini, alikuwa amekaa kimya kidogo. So ile alivyonicheki Doni hata ongea yake nikaona anyway kweli they need me, so nikaenda, then ilikuwa tu ni swala kama dakika 40 hivi, nusu saa tukapata ile wimbo. Yeah.
Kuna nyingine pia ambayo tuliweza kuichapa ilikuwa ni Mua ya Mimi Mars pia. Nataka kujua pia situation ilikuwaje.
Ndugu Maria bana, hiyo ya mimi hiyo tungeitupa kwanza. Ya Mimi Mars tungeitupa. Tulifanya tu pia kimzuka, lakini sipendagi sana kumzungumzia huyo dada kwa sababu kuna vitu ambavyo havikuwa sawa kwenye wakati tunaendelea kufanya project au tulivyofanya project. Kuna namna ya kunitreat vizuri, so Gucci mimi Mnyamwezi siwezi kumwazia hata kumwekea roho fulani, no. Yeah, hivyo kwa Mimi Mars hapo sina comment. Wanasemaga no comment.
Kwamba kutoa noti kabisa bidada.
Not unanijaza. Not sio issue, ila mi kwangu naangaliaga the way unanichukulia. Yani unajua unavyonichukulia wewe ndio hivyo naenda na wewe. Ila so vile unaweza ukapata jambo afu ukaona kama na deserve kile kitu ambacho si deserve, nakuwaga so Unyamwezi kwangu mimi ndo.
Inawezekana mimi ambazo nimezitaja ni chache Obrizzy, kuna nyingine pia ambazo labda tulishawahi kuandikia master master.
Mimi nita mention tu master ambao nimewahi kuandikia. Kuna Chege nimewahi naye kazi, Gigi Ambalulu, nani Rayvanny, nani ni wengi kidogo hawaji, ma underground ndo wengi, upcoming ndo wengi, so ni wengi sana, wengi wengi wengi, siwezi kuwa mention, wengine hawapendagi.
Sawa, kwa hao pia tu ambao umeshawahi kuandikia. Kitu gani zaidi ambacho kiliweza kuongezeka kwenye mziki wa Obrizzy?
Kusema ukweli namshukuru sana Lina. Lina kwa sababu Lina ile Koleza ilivyotoka ikaenda ikablow out kidogo, Lina alinipa tagi kubwa, media tulienda wote ko nadhani kuna nyimbo ambazo nimezowahi kuziandika zimeniletea impact ni pamoja na Koleza ile kidogo, ndio maana unaona namrespect sana Queen Lina, alifanya vizuri dada lao, alinipeleka media, tulizunguka wote pamoja, so alikuwa na ile love Lina kwamba huyu Obrizzy naye anatakiwa aende, ndio maana unaona namkubali sana dada lao Lina. Yeah.
Sawa, mara ya mwisho mwanangu umewasiliana na Rayvanny, Vanny Boy, CEO wa Next Level, ilikuwa ni lini?
Huyo tajiri siku hizi huyo star sana huyo, huwezi kumpata. Wewe unamchukuliaje chui? Chui mkubwa huwezi kumpata chui kirahisi rahisi. Chui mimi simu haziiti kabisa kwake. Mkubwa yule, natakiwa niandike nini invoice, mnasemaga nini ile? Kumpata chui sio kitu cha kawaida. Nikapiga simu tu akashika. Sasa hivi sio hivyo. By the way, he used to be my guy. Ila sasa hivi kidogo nadhani ana wana wengine fulani hivi level za chui pia, so yeah, that's all I can say.
Kwa hiyo mara ya mwisho ambayo mliweza kuwasiliana ilikuwaje na mlizungumza kitu gani zaidi?
Mara ya mwisho nadhani sikumbuki brother. Hata kama ni kushika simu ni zile labda kucheki, oya lei labda kuna kitu discuss, okay nakupigia, subiri, subiri, subiri. Zilikuwa ni subiri nyingi zimeongozana afu nikajiongeza. Yeah, mimi mtoto wa mjini pia tuna hustle, tunapambana. Kwa hiyo ukiona subiri nakupigia dakika moja na rekodi nakupigia, inatakiwa uchukue hiyo kodi ukae nayo. Mjomba wangu.
Watu walikuwa wanazungumzia inawezekana ungekuwa ni msanii wa kwanza kabisa kuweza kusainiwa pale Next Level.
Nadhani kuna mapinduzi kiukweli. Mwanzoni mimi hata kuja kutoka, mimi nilikuwa nafanya kazi na brother zangu mmoja anaitwa C9 kama mnamkumbuka. Yeah, lakini Rayvanny alivyofungua Next Level alinivuta kwamba mwanangu studio iko hapa, afu wewe boy, afu wewe mwanangu kaa hapa turekodi magoma, unajua zile. Kwa tulirekodi rekodi, nakumbuka nilirekodi rekodi baadhi ya nyimbo lakini hazikutoka zote. Nakumbuka wakati tunaelekea huko huko kwenye kurekodi, nadhani kuna kipindi Rayvanny alikuwa ananipigia simu mwenyewe. Oya Obrizzy, inatakiwa Mzava kushuti. Sawa, kuna nyimbo yangu moja alikuwa anaipenda sana. Alikuwa anaipenda sana, alikuwa ananipigia simu, nini, namwambia poa brother tutashuti. He's my guy though. Ndio maana nimesema he used to be. But nadhani kuna vitu, kuna mapinduko yalitokea hapo katikati sikuelewa, nikamkuta Mac Voice yule pale na kaenda, na ni unyamwezi tu, kwa sababu naye Mac Voice pia ni mtoto wa mtaa, anapambana kama mimi, kama mtu mwingine, so sikukunja. Yeah.
Ushikaji ambao uliweza kupotea ambao tunaona sasa hivi hatuuoni, kama ambavyo unazungumza kwamba bana Chui amekuwa mkubwa, umpati na washikaji zake wengine kina Rema sijui vitu kama hivyo. Kitu gani zaidi ambacho kiliweza kutokea mpaka ule ushikaji kama kwa namna fulani hivi ikawa ni gap?
Kusema ukweli wa Mungu, sielewi. Unajua kuna mkikaa wengi, kuna kausnichi, kuna vitu vingi vinaendelea bwana. Kwa nadhani mimi kuna watu tu waliamua kunitoa kwenye mchezo. Kwa sababu mimi naamini Rayvanny ananikubali sana. Yaani sio jana wala juzi, naamini Rayvanny ana love na mimi, ananikubali sana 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 sana. So vitu vya kwamba kwa nini leo siko naye, mimi naamini ni situation tu kwamba zimetokea, tunatakiwa tuzikubali. Yeah, you can force bro. That's all.
Ushikaji hatutauona tena au?
No, nimemaanisha kukubali kwamba kwa sasa hivi nimekwambia kabisa ni mkubwa. Sio kitu rahisi tu Obrizy from street kumpigia simu kwa sababu alikuwa mwanangu. Oh, Vanny Boy, no. Ndio hivyo inakuwa nakupigia na kucheki nani? Obrizy nakupigia na kucheki na nishaulizwa hadi nani? Kwa inamaanisha hata tambo labda simu zishabadilishwa nyingi, iPhone ngapi ngapi ngapi. Kwa yeah, Kinyamwezi, but me I don't give. Unajua zile, alafu niko sawa. Tu wenyewe wanajuaga wote wale crew, kwa sababu crew yake Next Level wote wanajuaga kwamba Obrizy ni mwana tu, anaga noma yani. Yeah.
Kipindi hicho pia kuna kazi yoyote ambayo mlishawahi kurekodi?
Yeah, nakumbuka hata nini ule ni wimbo wake mkubwa sana ule umeenda duniani, Tetema. Ule wimbo ulikuja na verse moja na chorus. Verse ya pili tulikaa tunaandika wote. Aba Process shahidi. Alitukuta mimi na Rayvanny tu studio tunakaa tunaandika ile verse ya pili. Mimi ninachokukumbuka pale kama nakupandisha boda boda akitaka kutuma, nakumbuka kabisa mimi ndio kwa nimempa kwamba weka hii, ukiweka hivi inakuwa fresh. Kwa yeah. Dole ni mnyama kabisa, ni mbaya. Pia naye ameshanisaidia kwenye nyimbo zangu nyingi. Nikikumbuka Dolo kuna part kama nataka Lamborghini la galina zile za Ray, anambia ukiweka hizi zinakuwa kali. Kwa hivyo tulikuwa tuna share vitu so.
Sawa, na huwa unaipokea vipi mtu akiweza kusema ujue Obrizy kuna namna fulani hivi ya uimbaji wake kama Ray pia?
Mimi bwana, mtu akinifananisha na Rayvanny nahisi tone, yani kuongea, kuimba sometime, kwa sababu kusema ukweli kuna vitu huwezi kukipinga. Mimi hiyo nimeshakutana naye, nadhani hiyo pia ilichangia kuna kipindi fulani hivi mimi pia kusema oh, kwa nini unanifananisha, lakini Ray pia ni mwanangu, niko naye. Kwa hebu nijidistance kidogo, nijitafute pia huku kwingine, kwa sababu pia kuona baada ya kuona pia hata kwa upande wake kuna mambo yangu kidogo hayaendi sawa, nikaona hebu nimwache na mimi nijie. Sasa hivi mbona ana sound ya Obrizy kabisa huyu hapa.
Pia nimepita kwenye IG yako pale, nimeona moja kati ya clip ambayo mko na vibe kubwa sana na mwanao Baddest 47, alafu kuna namna yoyote ambayo labda tutegemee hivi karibuni mzee wangu?
Sasa hapo hapo ndo umeongea. Widi, oh, mimi namuitaga Mikambo. Widi ni mwanangu kabisa, yani Widi he's my guy bro. To be honest, Widi ana support harakati. Kwanza mi Widi ameanza kuwa producer wangu since then. Kakake Ensa yule director ndo amenisaidia sana mi video zangu nyingi za nyuma alikuwa ananishoot yule brother. Na yule brother na Widi ni kama kaka na dogo. Unajua Ensa mkubwa, Widi mdogo. Kwa familia ilitokea hapo, lakini ninachoshukuru ni kwamba Widi tulivyokutana for first day tulibondi, mabiti akawa anadondoka sana WhatsApp kwangu. Kwa Widi he's my guy and we got some watu wanasema some supplies inakuja. Sijui supplies inakuja soon mimi na Widi. Yo, it's crazy. Yeah.
Sawa, tuizungumzie pia kazi yako mpya ambayo umeweza kuitoa, Tetenasi. Kawaje tena mzee Tetenasi?
Tetenasi ni idea ambayo ilikuja, nakumbuka nilienda kurekodi studio kwa Mr. LG. Nikaa na beat tu na rekodi, lakini akaniambia kuna kitu humu nadhani ukikifanya ambacho idea yake ikawa ni tofauti na nyimbo zingine zote ulizowahi kuzifanya. Nikamwambia hivi eh. Kwa nikaanza kuwaza ni idea gani sijawahi kuzifanya, nikagundua mimi sijawahi kuimbaga idea yenye mimi usual ina comedy ndani yake, lakini pia unapata ladha na una enjoy unachokisikia. Ndo idea ya Tetenasi ikaja, nikafanya. Nadhani nilitumia kama sio masaa mawili matatu hivi nadhani, yeah, hivyo.
Spotlight.